Tukija kujadili timu nyingine tutakuwa tuzitendei haki. Kikubwa tuzungumzie mchezo wa Simba uliomalizika na mchezo wa Simba unaokuja Misri. Kuzungumzia namna ambavyo ya Yanga, hilo jambo ambalo kwangu litakuwa liko nje ya uwezo.
Kisugu, kwa dakika hizi ambazo umezitazama hapa leo hii, umeridhika na kiwango ambacho timu yako imekionyesha na matokeo ambayo umeyapata?
100%, 100% nimeridhishwa mimi kama Kisugu. Na ndio maana nachukua muda mwingi wa kuwapongeza wachezaji wetu, wametoa jasho na damu. Na ndio maana nikasema waandishi, kuna vitu vingine lazima mtusaidie. Tumecheza na timu bora, tumecheza na timu ambayo ina quality nzuri katika wachezaji. Leo hii kama utamuuliza, nafikiri mtakwenda kumuuliza mwalimu wa Al Ahly, sio? Atakwambia Simba the big team. Atakwambia Simba katika mtazamo wa nje na mtazamo kwenye pichi ni vitu viwili tofauti. Simba tunacheza kimbinu sana chini ya mwalimu Robertinho. Ndio Simba hapa ukiangalia kwa miaka 10, kwangu mimi hii Simba ni bora zaidi. Kwa sababu unaona quality ya wachezaji, unaona namna ambavyo spirit, unaona timu ambavyo inavyocheza kimbinu, na ndio maana leo kila mmoja anashangaa kwa nini mwalimu wa kwanza na steka first half. Mpira una mipango yake.
Unataka kuniambia Kisugu, hii Simba ni bora kuliko ile Simba ambayo ilimfunga Ahly goli 1-0 hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwangu mimi ilikuwa bora. Kwangu mimi ni bora.
Kivipi hasa?
Na ndio ambayo iko hivi sasa. Uwezo ukaona bora kitu ambacho kilichopita miaka 10 kuliko ni kuangalia kitu bora ambacho ulichokuwa nacho. Kwa hiyo kwa hivi sasa kilichokuwepo ni bora zaidi. Na ndio maana ukitaka kujua kikosi bora zaidi, na ndio maana kinashiriki katika mashindano ya Africa Super League.
Lakini hicho kinakuwa kama vile kivuli, watu wanaweza kuhisi kama kivuli cha kwenda kujifichia, kwa sababu kabla ya mchezo Kisugu, wewe mwenyewe pia ulikuwa nambari 1 ukisema kwamba ni lazima umkalishe Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa matokeo haya pengine yanaweza kuwa labda mlima kwenu, na hichi unachokisema inaweza kuwa ni kivuli cha kujifichia kusema kwamba ndio maana mnacheza mashindano makubwa, lakini haubezi kwenye performance ambayo umeonyesha kwenye uwanja.
Haijawahi kutokea na wala haitatokea shabiki anatoka nyumbani anasema mimi leo nakwenda kufungwa. Na kwenye football kuna vitu viwili katika maisha ya kawaida tu ya mwanadamu. Kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada inakuwa ya mwanadamu ambaye anafanya kila ambacho kinaweza kufanyaje kufanyika. Kudra inakuwa jambo la Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini katika msemo mmoja anasema kun fayakun.
Kwa hiyo kudra ndo haijatokea, lakini jitihada imeonyesha.
Kusema jitihada wachezaji wameonyesha, watu wamepambana, lakini kudra anasemaje? Inakwenda kuamua. Na ndio maana nikasema sisi Waislamu tunasema kun
Unaiona tobo la kuendelea mbele kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika?
100%, 100%.
Kisugu.
Naamini timu yangu bado mapambano yapo, dakika 90 zitakwenda kuamua Misri. Ninachokiamini mimi kama Kisugu, huwa nje ya nchi tunacheza vizuri kuliko ni ndani ya nchi.
Nje ya nchi.
Mwaka jana tumecheza na klabu ya pili kwa ubora katika barani Afrika, Wydad Casablanca. Baadhi yenu waandishi wa habari wengine mlisema nazo clip Simba anakwenda kufungwa goli 8. Nini kilitokea? Niwaambie wana Simba, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Lakini haya maneno yako ya kishujaa pengine huwa unakuja kujifichia kwenye kivuli cha kusema ni mashindano makubwa, Ahly ni timu kubwa. Wisi kama vile unakuwa ukusema kwamba mnakwenda kupanda ushindi, unaikosea heshima Ahly kwa kile ulichokisema hapo awali kwamba ni timu kubwa barani Afrika.
Kwani wewe mwandishi uamini kwamba Simba timu kubwa barani Afrika? Wewe mwandishi uamini kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika?
Naamini.
Unaamini? Sasa unaulizaje katika swali ambalo
Sababu kwani nimekuuliza hivi? Unaposema kwamba 100% unakwenda kushinda Ahly kwenye dimba la Ahly pale, alafu wewe mwenyewe baadaye unakuja kusema kwamba Ahly ni timu kubwa zaidi, yani kama vile tayari ushagaranti kwamba Ahly sasa yuko wiki kwenu. Kusema 100% ni kama umeishua 100%.
sisi tunakwenda kupambana?
Mapambano.
Maana jeshi wako vizuri, wako sawa sawa. Ndani wanaingia wanamume 11 kwa 11 22. Naamini wanajeshi wa kupambana sehemu yote Simba tunao. Na ndio maana nikasema mwaka jana wakati tunakwenda kucheza Mohamed wa tano pale, si ndio? Kiwanja cha mpira kile, lakini kilibaki, kiligeuka msikiti au ligeuka kanisani, watu walikuwa wanaomba. This is football. Naamini, ninaamini kila mchezaji wa Simba anajua kwamba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ambayo inakwenda kufanya maamuzi. Aima tukifanya vizuri tunakwenda, tukifanya vibaya tunafanyaje? Jinsi ambavyo tunavyojua akina Shomari Kapombe, tunavyojua akina Mzamiru Yassin, akina Fabian Mwamba Ngoma, akina Clatous Chota Chama, tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana. Wana Simba tunaobaki, tubaki kwenye dua na sala. Amin. Kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutakwenda kufanya vizuri.
Vipi wanaomwangushia mzigo wa lawama mabeki kama vile Shomari Kapombe, pia wanaomwangushia lawama kocha wa kwanza na striker ambaye si asili ya eneo lile ambaye na ni Kibu Dennis Prosper?
Nani anaangusha lawama?
Mashabiki baadhi tumezungumza nao wanalalamika kwamba hawajui.
Nenda kawaambia hawajui mpira. Mpira. Nenda kawaambia hawajui.
Bana, mimi nikushukuru sana Kisugu.
Asante sana.
Nafasi tukacheza vizuri, lakini mwisho wa yote yale ndo matokeo tuliostahili tumepata. Basi tunashukuru Mungu, tunajipanga pia tukapambane nao kwao. Kufungika wanafungika, kufungika wanafungika. Ndio maana kipindi cha pili tulivyowapa pressure ukawaona wamerudi na wakajua hawa wanataka kutufunga. Wamebaki Tumewashambulia sana, sema tumeruhusu goli la kijinga tu. Goli lilokuja by mistake ndio lilokuwa limenani, lakini walikuwa tunaweza kuwa press na tukawafunga. Kwa hiyo kwao sio kwamba hawafungiki, wanafungika tu bila wasiwasi.
Wataomba dua kama rafiki zao.
Naamini kwa sababu si umeona Simba hii walivyofunga wakaona kwamba wao wako wakubwa zaidi. Tumekuja tumerudisha, tumeongeza. Sasa unacheza na Al Ahly alafu unarudisha na kuongeza, sio kwamba unacheza na EF. Huyu Al Ahly bwana, timu kubwa sana. Unakaa unamwangalia mchezaji mmoja analipwa mahela mingi sana. Mohamed Al Shanawi nadhani mshahara wake zaidi ya milioni 350 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana ni watu wenye utimamu mpaka unasajiliwa uko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa hatuchezi na EF, lakini tumeonyesha ubora wetu na tumeweza kulinda kwa Mkapa yetu. Sio mtu aje hapa atoke ametufunga anaondoka, hapana. Tumepata draw, lakini tunataka tukashangaze kwao itakuwaje. Lakini ukimwangalia Robertinho, nilivyomsoma kocha Robertinho, mara kwa mara ugenini anacheza vizuri sana kuliko nyumbani kwa kipindi hiki cha karibuni. Nyewe wenyewe mashahidi. Kwa hiyo naamini ataenda kufunga booster ugenini, jambo naamini litakuwa zuri tu.
Furaha kwa swahiba wa Ihefu. Watani. Wanafurahia.
Sasa akifurahia leo, kesho atalia. Na kwenye kulia kilio chake kitakuwa cha kwikwi.
Kwa nini?
Kuna yule winga mmoja yule hatari, kama kafunga spidi gava, sio pesi tau bwana.
Pesi tao.
Yule namba 12 nani? Kama namba 12 yule hatari kama kafunga spidi gavana. Maana anakufungisha na muangalia yao yao Otuhula atakapokuwa anatambaa kama enzi yake ameanza kutoka kwenye kitako atakapo. Lakini ukiacha unaangalia na nini balaa tunategemea sasa. Unajua hii watu wanakuwa wanabeza, lazima tuwasifie Simba kwa sababu hata yule aliobeza akasema kwamba kaichezea kamari Simba atafungwa 7, yule alotaka kumzalia watoto Diamond. Umeona eh? Sasa tunamwambia atakuweka huko kwingine ndo pa kufungwa 7, lakini kwetu sisi 7 hakuna. Hii ndio Simba, tumeonyesha ubora vizuri, wa mashabiki tumefurahi, wachezaji wetu wamepambana.
Uwepo wa wageni kama Infantino pamoja na Arsene Wenger pia unazungumzaje hilo?
Ndio heshima ya Tanzania, furaha sana. Viongozi wa mpira wote ndio maana awali nimesema hii inaweza kuchukua hata miaka 25 30 isifanyike tena kama hii. Kwa hiyo furaha tuliopata Watanzania, lakini na wana Simba tufurahi. Jambo leo lilinoga, waliobe walikuwa na roho tu za korosho. Kwa hiyo nina hakika kabisa Simba tutaleta makubwa mara kwa mara.